Akaenda akauliza mmoja, naweza nikapata vitu vyote kwa hii hardware yenu, nataka vitu za ujenzi na ni mingi ya kuweza kujenga sehemu kubwa. Au wakamfanyia ukejeli, wakamcheka cheka, wakaona ai, huyu jamaa anatufanyia mzaa. Wakamfanyia ukejeli sana. Sasa huyo mtu akawaangalia, hakusema neno, akaenda kwa next. Akaenda kupata kule, wakamkaribisha na heshima, wakampatia mahali akaketi, wakampatia maji, wakamtumia mtu mzuri, wakamuuliza tukusaidie na nini? Akaoda hapo vitu, yani halibeba karibu store mzima. Hao wengine walishangaa kukuja kumuuliza, boss, tuko na zingine hapa, lakini walikuwa wamepoteza wakati. Bwana asifiwe. Hiyo si kichwa cha ujumbe yangu, ni kujaribu kusema kila mtu ana usawa wake. Usione muonekano wa mtu ukamdharau. Somo langu la leo kichwa chake imani. Tunaenda kujifunza kuhusu imani. I hope wanafunzi mko sawa. Wacha tupate kitabu chetu cha kwanza katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 15, sura yake ya 15 mstari mdogo wa 21 hadi 28. Kama naweza pata msomaji tafadhali. Mathayo Mtakatifu mstari aya yake ya 15 mstari mdogo wa 21 hadi 28. 15 mstari mdogo wa 21 hadi 28.
Tutasoma Mathayo 15:21-28. Yesu akaondoka huko akaenda kando za Tiro, pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampasia sauti akisema, "Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo." Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yangu kayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona pindi yake tangu saa ile.
Bwana asifiwe. Tunakuja kumpata huyu mwanamke. Yeye alikuwa na imani. Alikuwa ameenda pale akijua Yesu atamponya binti yake. So hata wakati wanafunzi walikuwa wanamzuia wakisema kwamba yeye hajielewi, yeye hakienda kwa ule mahali pale, alikuwa anajua anaenda mahali pale juu hako na imani kwamba mtoto wake atapona. Imani yake ilikuwa mahali pale, wapendwa. Wakati tunaishi kuna imani, kuna imani mara mbili. Kuna imani ambayo unaweza weka kwa mwanadamu na kuna imani unayeweza weka kwa vitu vingine. Kuna imani mara mbili.
Kuna mtu anakuwa na imani kwa ajili ya kitu fulani na kuna mtu anakuwa na imani kwa ajili ya kitu, vitu ama mwanadamu. So huyu mwanamke alikuwa na imani kwa Mungu, akijua kama atamwendea Yesu, aseme tu neno, atumane tu neno, mtoto wake atapona. So tunaona hapo huyu mwanamke alikuwa na imani kubwa sana. Wakati alienda pale, alijua akitoka mahala pale mtoto wake atapata uponyaji. So tunapoendelea, wacha tusome katika kitabu cha Warumi 10. Warumi 10:17 na 18. 10 mstari mdogo wa 17 na 18.
Tasoma. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini asema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho
Amen.
yao ya ulimwengu.
Amen. Bwana asifiwe. Tunakuja hapa bado tunaongea kuhusu imani. Chanzo chake ni kusikia. Kusikia hauja kwa neno la Kristo. So huyo bado tunaongelea huyu mtu mwenye ameweka imani yake kwa Mungu. Akisikia na akiwa mtiifu kwa Kristo, wanasema imani bayana ya mambo yasiyojulikana. So yeye anajua kuna Mungu. Hakuna siku moja tutasema tumemwona Mungu ama tumemwona Yesu, ni picha tunaona. Lakini hiyo ni imani, tunatembea kwa imani. So wakati unakuwa kama Mkristo, unaweka imani yako kwa Mungu. Mungu anakuongoza kwa kila hali. Unajua kila jambo ambayo unatenda, Mungu anaweza kukusaidia kwa hilo jambo na lifanikiwe. Unaweza weka imani yako leo utoke kwa upande wa Mungu, sasa umekuja kwa imani ya pili. Unaweza weka imani yako kwa mwanadamu. Huyo mwanadamu ukamtegemea kwamba fulani nimeweka imani yangu kwake, atanisaidia kwa jambo fulani. Wakati inafika hiyo siku, huyo mtu atakufail. Lakini wewe kwa imani yako ulikuwa umeweka yeye, imani yako umeweka kwake. Ndio unaona tunapata watu wengine wanasema kwamba hatuna imani naye. Yaani hatuna imani na mtu fulani. Tulikuwa tumeweka imani yetu kwake lakini alituangusha. Lakini sisi Wakristo ambao tumeweka imani yetu kwa Mungu, hakuna siku hata moja atatuangusha. Lakini kwa upande ya mafunzo tunaona kwamba hawa watu wote ambao tunawapata katika Biblia waliweka imani yao kwa Mungu. Wakamtumainia Mungu, wakaweka kila jambo, wakajua nikienda kwa Mungu atanisaidia. Hata sisi Wakristo ambao tunakuja hapa, hakuna venye tu utaamka asubuhi uende huko unaenda kanisa, tunapata askofu, kuna mama askofu, kuna wachungaji, kuna viongozi. Si ati tumeenda huko hivyo aji juu yako umeenda juu ya mtu fulani, hapana. Si umeweka imani yako kwa Mungu kwamba ukienda kanisani umtumikie Mungu, ufanye anavyokueleza, atakutendea kadri ya mapenzi yako. Sasa wakati tunaweka imani kwa Mungu, uweke imani kwa Mungu, usiweke kwa vitu vingine, juu tuko na imani mara mbili. Tukienda kuona kitabu cha Yoshua 24:14 hadi 17, tuone hao walikuwa wameweka imani yao wapi. Mwenye amepata tafadhali anaweza kusaidia kwa hiyo hali. 24 mstari wake mdogo wa 14 hadi 17.
Tutasoma ni Joshua 24 verse 14 to 15. Verse 13 to 15, 14.
14 to 17.
14 to 17.
Yeah.
Basi sasa mwacheni Bwana akamtumikie kwa unyovu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenyu walitumikia ng'ambo ya mto na huku Misri, mkamtumikia yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenyu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tumuache Bwana ili kuitumikia miungu migeni. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri na kutoka nyumba ya watumwa. Naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na katika ya watu wa mataifa yote tuliyopita katika yao.
Bwana asifiwe. Hapa tunapata hawa ni Wanaisraeli. Kabla wajamjua Mungu, kabla wajapata kiongozi wa kuongoza kwa kumjua Mungu, hawa walikuwa wanatumikia miungu. Walikuwa wamejitengenezea miungu yao, wanatumikia pale. Wameweka imani yao kwa ile miungu kwamba nikiwa na ugonjwa nitaenda kwa miungu, nitamuomba ataniponya ugonjwa wangu. Nikiwa na hitaji fulani nitaendea miungu yangu na itaweza kunitatulia hiyo situation yenye niko nayo. Lakini wakati walienda wakapata mwalimu, hapa tunapata kwamba walirudi wakaambia Yoshua, hata sisi tutamtumikia huyo Mungu aliyetutoa kwa utumwa, aliyetutoa kwa miungu ya babu zetu. Sasa leo tumeamua kumtumikia Mungu. Hapo ni kwamba hawa watu kwa imani yao ya kwanza ilikuwa ni kwamba wanatumikia miungu, lakini wakati walipomgundua Mungu wakatoka kwa miungu wakakuja kumtumikia Mungu, Mungu aliye hai. Sasa hapo wakajifunza kwamba kumbe kuna Mungu anaweza kutuponya magonjwa yetu, anaweza kutupatia mahitaji yetu ya kila siku, atatutimizia kila hali ya kila siku. So hapo wakatoa imani yao kwa miungu na wakaihamisha wakaleta kwa Mungu. Bwana asifiwe. Acha tuendelee kusoma. Mtavumilia mwalimu wa leo na hizo vitabu zenye atawapatia ili tuendelee katika Marko 5:25 hadi 34. Marko mstari wa 5:25 hadi 34. Ya Marko 5 sura ya 5 mstari mdogo wa 25 hadi 34.
Tutasoma kwa uwezo wake Mungu Marko 5 mstari wa 25 mpaka mstari wa 20 na wa 30, 34.
Hadi 34.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake. Maana alisema, nikiyaguza mavazi yake tu nitapona.
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akaifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeguza vazi langu? Mwanafunzi wake akamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyeguza? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Naye yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, na uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Bwana asifiwe. So tunajifunza kwa huyu mwanamke, yeye alitumia kila alichokuwa nacho. Kama halikuwa na, tuseme halikuwa na mambo mengi, yani kama mali mingi, aliuza zote akatumia kwa magonjwa. Alikuwa amejua kwamba matibabu inaweza ikamponya, akatoa kila alicho nacho chote akaweka kwa matibabu, lakini hakuweza kupata uponyaji. Akakaa chini na akasikia kwamba Yesu ametenda ishara, amesikia venye mnaweza enda mahali msikie ishara ilitendeka, usikie, akaona yeye hatapita, na akaweka imani moja. Hakukuwa na imani mara mbili, aliweka imani moja kwamba nikiguza tu vazi lake nitapata kupona. Sasa wakati wanaenda wanafunzi wa watu wamejazana kwa Kristo, yeye alipenyeza akaenda akamguza tu vazi na akapata uponyaji. Hapo tunajifunza kwamba nini? Alikuwa na hiyo imani kwamba nikiweza tu kuguza vazi lake nitapata uponyaji, magonjwa yangu yatapona. Juu nimetumia mali, nimetumia kila kitu, sijapata uponyaji. Lakini leo nimeamua nitaguza tu vazi lake. Na kweli juu alienda hapo na imani moja, hakukuwa na imani mbili. Hakukuwa ati na walaki hata ama venye niliuza mali sikupona, naweza enda kuguza vazi tena nikose kupona. Hiyo siku alikuwa na confidence ya kutosha, akaweka imani moja kwamba nikiguza vazi lake nitapona. Na kweli imani yake ilimponya. Wakati alienda tu kuguza vazi lake, hiyo siku alipata uponyaji, akatoka akiwa mzima na akashukuru. Akashukuru Mungu kwa hiyo uzima. Tunapoendelea tuna hiyo Marko, tunapata kuna mtu kwa Marko mtakatifu, hatutasoma juu itakuwa vitabu vingi sana, tunaweza andika juu sisi ni wanafunzi, tutaenda kujisomea. Marko mtakatifu 9:17 hadi 29. Huyu mtu alikuwa na mtoto wake bubu. Nimeleta vitabu tu za imani kwamba imani itakutoa upande gani. Yeye akasema leo mtoto wangu ni bubu na ana kifafa. Akaamini kwamba nitaenda kwa wanafunzi wa Kristo waweze kuniponyea mtoto wangu. Akapeleka mtoto wake kwa wanafunzi. Kupeleka kwa watoto kwa wanafunzi hawakuweza kupona, hakuweza kupona. So kwa upande hiyo naona kama hao wanafunzi hawakuwa na hiyo imani kwamba wanaweza ponya huyo mtoto, na huyu tena akipeleka mtoto pia hakukuwa na imani ataponyewa mtoto. Lakini alipofika pale alikuta, akaweka imani. Ilibidi Yesu amwambie kwanza, amini mwanzo, unafaa kuamini. Wakati unapoamini hiyo shida yako itaponya. Tukikuja kwa imani yetu sasa, mimi nimetoka hapa, nimesikia kuna nabii anaponya mahali. Kuna mtu alitoa ushuhuda akakuja akaniambia, huyo nabii nilikuwa na shida, ama hiyo siku nilikuwa mgonjwa, nikaenda kwa nabii fulani akaniombea nikaponya. Si unaona ameniletea ushuhuda. Mimi natoka juu niko na mashida zangu, ama niko na Ugonjwa yenye nimekaa naye muda mrefu, nakimbia, natoka pale kwangu nakimbia kwa ule nabii. Si unaona nimetoka tu juu nilisikia ushuhuda, naenda. Nabii ataomba, nabii atakupatia anointing, nabii atakufanyia kila kitu. Utaba yako kule utarudi pale vile. Juu haukuwa na nini? Imani. Huyo wakati alienda huko alikuwa ameteseka, akachukua chanzo kwamba leo nimeamia niaminie nabii fulani ataniponya. Sasa hiyo imani yake na Mungu ndio ilimponya, sio huyo nabii. So tunakuja tunapata unasema nabii fulani anaponya, wewe unakimbia unaenda ule nabii. Huyo nani? Utaenda na shida zako, atakuombea, atakuambia ufunge, atakwambia ufanye kila kitu, lakini juu hauna imani, hakuna chochote hapo. Hakuna chochote utasikia juu wewe labda hata hujakiri wokovu kwanza, haujakiri, hujaacha dhambi zako, ulisikia tu kwamba kuna miujiza ukakimbia. Inafaa ukiri. Wanasema imani inafaa usikie neno la Kristo kunaweza. Ndio wakati unaenda kwa uponyaji wako utapona. Bwana asifiwe. Sasa wakati huyo mtu alikuja na Yesu akaweza kumponya, hata wanafunzi walishangaa. Wakasema sisi tulimsaidia lakini mtoto wake hakuponya. Yesu akawaambia hakuna vile unaweza ukaponya tu kama haujaomba, kama haujaamini. Lazima uombe wewe mwenyewe kwanza uamini ndio upate uponyaji. Bwana asifiwe. Hapo tukijifunza hivyo, tunakuja bado tunapata Marko, muandike hiyo Marko 10:46 hadi 52. Huyo tunampata ni Bartimayo. Tumesikia kwa nini wengi mahali pengi penye tumeenda wamefundisha kuhusu Bartimayo. Bartimayo nao alikuwa amekaa pale, ameonekana kwamba yeye alikuwa kipofu. Sasa si watu wanamuona kila siku, wanajua tu huyo ni kipofu. Hakuna mtu mwenye alijichukulia imani akasema huyu Bartimayo anaweza pona. Juu aliona ni kipofu wa kawaida, kama venye unaweza pita uone huyu ni kiwete, huyu ni kipofu, ukaona ni hali yake ya kawaida. Lakini Bartimayo yeye vile alikuwa anakaa, alikuwa anajua siku moja ataponya. Ndio maana alikuwa anaona, anasema Yesu anapita, yeye anaita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakimnyamazisha juu wanaona huyu kipofu anapiga kelele juu si huwa anakuwa kipofu kila siku. Leo ni nini anasumbua? Na tumeona vipofu wengi huko na wanaishi na hiyo hali. Bartimayo hakusikia hizo kelele. Hakusikia kwamba wanamwambia nyamaza, unapigia watu kelele. Yeye alikuwa na imani kwamba nitapata uponyaji. Sasa wakati Bartimayo alisikia ni Yesu, aling'ang'ana, akakang'ana, au wanamkemea. Bartimayo alinyamaza na mambo zao, aliamua afunge masikio yao kusikiza wenye wanamkemea, aweke mawazo yake kwa ule mwenye anahitaji uponyaji kutoka kwake. Na yeye Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Sasa kama alikuwa kipofu wa kawaida, si angeambiwa nataka kufanyia nini? Wewe yenyewe ni kipofu, umezoea upofu wako hadi umejua direction za njia zitakupeleka kwa duka, zitakupeleka mahali fulani na zikurudishe. Kama angekuwa kipofu wa kawaida na ako na hali zingine hana namna, si angeambia Yesu, mimi nataka unipatie majumba makubwa, uniweke mahali pazuri nikae mastarehe, si ndio? Juu nisihangaike, juu niko na upofu. So nataka hizi vitu vingi vya ulimwengu, yani uniweke mahali nikae mastarehe. Lakini Bartimayo hakuuliza mambo mengi ya dunia. Yeye alimwambia nataka uniponye. Anataka kuona. Alikuwa ameweka tu imani yake kwamba Yesu akinapo tu niguza ama napo niombea ama napofanya enye atafanya. Yani imani yake alikuwa ameweka kwamba anataka kuponya. Na imani yake ikamponya, akaweza kuponya siku hiyo na akaenda kutoa ushuhuda. Sasa unaona ampata uwezo kwamba hata hiyo kazi atapata, atafanya. Akitaka mali atapata, juu anaona, anaweza ona kila kitu, anaweza fanya kila kitu. So alikuwa tuna imani ya kuponywa. So wapendwa, mafundisho yetu ya leo ilikuwa ya imani. Wakati unaishi kwa ulimwengu tuko na imani mara mbili. Kama wanadamu tuna imani mara mbili. Kuna mahali nilikuwa naishi, hawa wameweka imani yao kwa kitu moja. Kuna mkubwa fulani, yeye alikuwa hapo mahali ni karibu na Uganda kwenye nilikuwa naishi.
So huyo mkubwa ni kiongozi wa nchi jirani. Hiyo wakati historia watu wanajua kwamba alikuwa anaua watu, alikuwa kiongozi mkatili. So hiyo sehemu yenye alikuwa anaishi ni karibu na pale. So hao wameweka imani yao. Kuna wakati yenye anasikia aliua watu sana. So wameweka imani yao kwamba hiyo siku wakati huo ukifika, wanachukua vitu kama ni sahani, kama ni sufuria, kama nini, wanagonga wakipiga nduru. Yaani ati wanafukuza hizo spirit za huyo hao wenye waliuliwa isiwaingie. Na wameweka hiyo imani, wapendwa. Niliishi huko nikashangaa, ikifika hiyo madakika watu wanatoka wanagonga. Si unaona hiyo ni imani fulani. Wameweka imani potofu kwamba hizo spirit zisiwarudie, wameweka hiyo imani. Na kuna wenye wameweka imani kwa wafu pia. Hao watu pia ni watu wenyewe wenye niliishi na wao, ushuhuda ulio hai kwamba hao wameweka imani kwa wafu. Wakati mfu anakufa, kama ni mzee mzima wa boma hivyo, hao watawacha kufanya venye walikuwa wanafanya. Wanapika chakula chake, wanaandaa kama kawaida na wanapeleka pale kwa chumba. Sasa wanasema juu alikuwa mzee mzima babu, wanaweka kwa room ya wajukuu, atia atakuja kuona wajukuu wake, atakula na aondoke. Ni ushuhuda ulio hali wapendwa. So wanapika kama kawaida, wanaweka hiyo chakula pale. Asubuhi wanakuja wanapata imeliwa, wanafurahi. Hey, jana guka alikuja akafanya nini? Akala kile chakula ambacho tulimwekea. Sasa hiyo imekuwa desturi. Ukienda huko utapata hiyo ni desturi. Huwa wanafanya hadi sasa. Wanapika, wanaweka, anakuja, anakula, anaenda. Lakini kwa imani yangu mimi sikuwahi amini. Juu mimi najua hakuna imani kama hiyo. Mtu aliyekufa amekufa. Hakuna venye atarudi kukula tena kwa na watu walio wazima. So mimi nilijaza wakati yote niliishi huko, nilikuwa najua watu wanapikia uzuri, wanafanya mzuri, wanapigia wajukuu. Usiku wajukuu akisikia njaa si wataamka wakule. Wakiamka asubuhi wapate chakula imekuliwa, wajukuu hatarudi kusema wachapwe juu amekula chakula ya guka. Wao watasema tu guka alikuja akakula. So hiyo ni imani na wanafurahi sana. Na wameweka hiyo imani hadi saa hii. So wakati tunakaa kwa hii ulimwengu wapendwa, wacha tuweke imani yetu kwa Mungu. Yeye ndiye anaweza kukuponya. Unaweza amka leo useme wewe ni mgonjwa, uweke imani yako kwa Mungu. Uombe, uweke ukiamini kwamba na shida gani, na mwambie Mungu atakuponya. Lakini wakati leo utasema unaweka imani yako kwa mchungaji mwingine, kwa nini nabii fulani, si unaona utafail. Tukikuwa na mfano kama yenye inazunguka kwa mitandao ya huko Shakahola, si unaona walikuwa wameweka imani kwa pasta wao. Yeye hata unaona kuna mama fulani pale anajaribu kusaidiwa apeleke hospitali, lakini anaona kama hao wanamharibu. Juu yeye imani yake iko kwa ule nabii kwamba atafanya nini? Atampeleka kumuona Yesu. So anaona hao watu wengine wanamtoa kwa imani yake, anakasirika sana. So tukiwa kwa dunia tukue na imani kwamba Mungu tu atasikia maombi yako, atakujibu na atakutendea kadri ya mapenzi yako. Bwana asifiwe. Sijui kama nimeenda sana juu sijajua saa, lakini kama kuna maswali na kuna pesa walimu watajibu penye tutaweza. Bwana asifiwe. Sasa somo langu nadhani nimefikia pale.